Fikra muhimu kwa wale wanaoanza mchakato wa sinodi unahitaji muda. Tunaishi maisha yanayosongwa na mengi: kazi, shule, michezo na familia. Katika haya tunahisi kuvutwa kila upande. Wakati mwingine tunashindwa kupangilia mambo kwa sababu mambo ni mengi. Lakini sinodi sio sehemu tu katika kalenda, bali ni sehemu ya shule au mafunzo ya kujitolea. Papa Francisco anatualika tuangalie mchakato wa sinodi kwa kusikilizana, kutembea pamoja katika shida na raha, namna tunavyoishi kama kanisa. Mara tunapokubali kusafiri pamoja, hatuna budi kuwakubali wenzetu kwa uwazi, unyenyekevu na matamanio ya kweli ya kusikiliza bila kuhukumu. Ni muhimu kudumisha moyo mkunjufu na upeo mpana. Kama tunawatenga wengine kwa kudhani tunafahamu fikra zao na uelekeo wao wa kisiasa au ajenda zao, hatutaweza kusikia kile ambacho Mungu anataka kutusikie kupitia kwao. Cha muhimu zaidi, tunahitaji upendo.